Hello, mambo vipi? Washikaji wa Director T Lome X, I hope mko poa, mko vizuri sana na nadhani tuzidi kusapotiana. Nashukuru kwa hilo mnavyozidi kunipa backup kwenye kazi zangu, mnanipenda, mnanisupport, mnashare video zangu, which ni kitu ambacho mimi nakipenda sana kutoka kwenu, na I really appreciate kwa hilo mnazonifanyia na mnazonipea hizo deal. Kila kitu kwangu mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, mnanisupport sana na nazidi kuwapa hizi exclusive. Unajua ukiacha masuala ya production na vitu vingine vyote, mimi ni content creator, na content creator ni lazima niweze kuwaletea habari ambazo ni exclusive na ni bora sana, ambazo zinaweza zikawasaidia nyie kwa masuala ya production na vitu vingine ambavyo ni bora sana kwenye masuala ya production. Sijui umenipata mazee? So hilo ni jambo la kwanza ambalo nimekuja kuwaletea siku ya leo. Unajua na shoot mtaani, so kidogo imepita mtu huyu, kidogo imepita PC, kidogo imepita tu wanatoa kwenye mood, but way, lakini hivyo tuko pamoja, tutakomaa. Leo bwana, kuna habari zimenifikia, nikasema no, ukiacha masuala ya production, na pia hii ni production kwa sababu nimeletewa habari ya kiproduction, lakini pia mimi ni mtu wa kuchokonoa zile exclusive. Kwa mfano, kwa wapenda mimi ukiacha masuala ya production kwamba ni kushoot, kuedit nini, pia mimi ni mchambuzi wa masuala ya production na nini. Na mchambuzi huwezi kukosa rumors. Rumors sasa kwenye usajili, wachezaji wakiwa wanasajiliwa nini, tunapata zile stories za ndani kwamba kuna mchezaji wapya, kuna nini nini nini. Ila mimi sasa kwenye uchambuzi wangu nimepata ujio wa kamera mpya. Kama nilivyokuwa nikiwaletea mara kwanza. Kuna kamera fulani inatoka, kuna kamera fulani imetoka. Tunakuja hapa tunaichambua na tunaielezea na nitakwambia uzuri wake, kamera hii ina ubora gani, kamera hii ina ubora gani. Na mimi nimekuwa nikifanya hivyo mara kadhaa. Sema sometimes nakuwa na mambo mengi na kazi nyingi zinanifanya nashindwa mpaka nasahau kufanya hayo majukumu yangu ya msingi. Shout out sana. Hii story ya leo I'm so excited. Ni story nzuri sana ambayo kwa wapenzi wote wa Canon mtaipenda na mtaifurahia. Tutaipenda na tutaifurahia ukiachana na watu wengine washazoea kutumia Sony. Unajua, before ya kwenda mbele kwa kwanza tumpe credit Sony kwenye hichi ninachoenda kukwambia. Sony aliintroduce kamera moja inaitwa Sony FX3. Unajua Sony mara kwanza alikuwa akiintroduce A73, sijui A7S, A7R ashindane na Canon. Sijui unanielewa eh? Lakini hizi kamera A7R, A7S zimeenda kushindana na kamera Canon, akawa anatoa kamera hii moja tu R5, R6, R5, R6. R5 ni inafanya vitu vyote, picha na video. R6 ni inafanya vitu vyote, picha na video. Lakini R5 inakuwa iko more powerful. Lakini kuja kwenye Sony, yeye akitoa A7S anamaanisha S ni ina mambo ya video. A7R ni mambo ya picha zaidi. Sijui tuko pamoja hapo. Sasa kwenye hii story ambayo nikasema nije niwaletee kwenye hii habari, Sony wakati ana introduce hizi kamera zake na Canon wakati ana introduce hizi kamera zake, issue ambayo imekuja kutokea kwenye hiyo wakati Canon ana introduce na Sony ana introduce, kukawa kuna mambo mawili. Unajua kwenye biashara siku zote kuna watu kushindana. Huyu anatoa, anatoa, huyu anatoa, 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 anatoa. Canon akaja akabamba, akatoa Canon R5. Ni kamera ambayo ile R5 ni kamera ambayo imependwa sana na watu. Mpaka mimi ninavyozungumza mimi na wewe hapa, mimi pia ni kamera ambayo naipenda sana. Hilo la kwanza, lakini kwenye kichwa. Yes, so tuko vizuri. Ni kamera ambayo mimi naipenda sana. Na baadhi ya kamera nyingine ambazo nzuri nimetokea kuzipenda na kuzielewa za Canon ni hiyo Canon R5, R5C. Kwa hiyo Canon akawa anaenda na ile 5 5 5 5, akitoa R5 akatoa R50. Kwa hiyo hizi kamera zinapendwa sana na watu wa production. So Sony akaenda akaja akajipata Sony kwenye A7S akaiuza sana. Wakati kwa A7S Sony akatoa FX3. Before hajatoa FX3 nadhani alitoa Sony A1. Sony A1 ilikuwa ni very expensive sana na watu wanainunua, sio kama inunulike, lakini shida ni kamera bei mbaya sana.
Yaani kamera bei mbaya sana kwa sababu sio ina rekodi 8K whatever, sio inapiga picha vizuri. Kwa watu hawana mpango nayo. Mtu kama hybrid shooter anataka kutumia gharama nafuu kwenye masuala ya production, hawezi kununua kamera. Tabaki kununua nyingi wengine wenye hela nyingi, lakini yeye wao wataikwepa. Kwa sio kamera ambao watu issue zao. Kuna watu ambao wanaweza kainunua, kuna watu hainunui. Ndo hata kwenye Canon naye akaja na kitu chake. Unakumbuka kuna flagship moja ya Canon nzuri sana inaitwa Canon 1DX. Sony alivyotoa A1 akaja kucompete kwenye ile Canon 1D, Canon 1DX. Canon akaja akaintroduce kitu kimoja kinaitwa Canon EOS R3. Hiyo kamera ikavuruga vuruga zote hizo kamera. Na yeye ikaweka na suit 6K, lakini ukiangalia bei na za Sony A1, Sony A1 iko juu, iko sawa, lakini ile 6K, hii 8K. Umeona? Kwa zile kamera hata watu wa Canon wenyewe wanaotumia 1DX ni wachache sana, kwa sababu ni kamera ambazo au EOS R3 sijui nini, ni kamera ambazo ni very expensive sana. Kwa hiyo ikawa ni changamoto sana. Kwa hiyo akaja akaintroduce Sony A1 Mark II na Canon akaja akaintroduce Canon R1. Mpaka sasa hivi nikikwambia kuhusu R1 ndo one of the best camera, nikikwambia Sony A1 ni one of the best camera kwa upande wa Sony. Lakini sasa hizi kamera hazitumii, sio ni kamera nzuri sawa, lakini kwa maconsumer sio kamera ambayo tunazipenda sana watu kama sisi ma content creator. Sio kamera kwa sababu ni very expensive sana. Nini, kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea kwenye hiyo kamera. Wazee, leo niko njia panda. Kwa anaweza kapita huyu, kaija huyu. Tuvumiliane, nitaka kupata kitu tofauti kidogo. So akaja akatoa, Sony akaja akaintroduce kitu kimoja kinaitwa FX3. Oya. Baada ya Sony kuintroduce FX3, hapo katikati Canon ikajichanganya sana. Canon kwanza baada ya kuintroduce FX3, Canon akatoa C7, C70, Canon C70. Nadhani mnaifahamu ile kamera, nilishai kuiongelea. Ni kamera nzuri sana. Ila sasa watu wakaona FX3 ni compact kadogodogo hivi. Alafu wewe umetuletea C70 bodi kubwa nini, alafu ila mambo makubwa. Kwa C70 wakaitoa kujishindanisha na ile. Bado wakawa na compare na Canon R, wakawa na Canon R5 na nini. Kwa ile kamera ikawa ni juu zaidi. Canon akaingia kwenye stress tena kwa sababu Sony amebamba. Mimi nakwambia ukweli, Sony amebamba kwenye ile kamera. Akaona haitoshi, Canon akaona haina shida, akaintroduce R5C. Sio, umeelewa? Akaintroduce R5C. Kuintroduce R5C, watu wakaanza kuelewa ile kamera jinsi ilivyo, R5C inavyofanya kazi na ilivyokuwa bora, watu wakaanza kuipenda na ikawa na vitu baadhi vichache vichache sana ambavyo vinasumbua. Huwezi kurekodi 8K kwenye 60 frames. Ukitaka kurekodi kwenye 60 frames lazima upate backup ya betri na nini na nini. Kwa hiyo ikawa na vipengele hivyo vidogo vidogo. Kwa hiyo sasa bado akawa anaangalia, lakini kiuhalisia watu walioishi kwenye Sony ile, ukiangalia ile Sony FX3 haina vitu vingi. Nadhani picha zake mnaziona, mimi nilikuwa nikitumia hiyo kamera. Haina vitu vingi. Ametupa 4K 120, katupa 4K ya ile kama I shoot 6K au vipi, ile kamera ina shoot tu ni 4K, lakini 4K yake ni 4K 120. Kwenye umo na umo kwenye kushindana, ile kamera Netflix wakai approve ile kamera. Bado kwenye Canon R5C ambayo ndio inashindana na ile kamera R5C na kila kitu kuzidi ile Sony FX3. Sema sasa ile Sony ilikuwa ni kwa ajili ya video, ila R5C ina modi mbili, yani sawa sawa wametengeneza kamera mbili kwenye bodi moja. Sima ina upande wa cinema alafu pia ina upande wa picha. Kwa hiyo kwa ni vitu viwili vinafanya kazi sehemu moja. Kwa kamera ya kwanza kupiga kwa Netflix ku approve, waka approve FX3. R5 ile pa R5C ikawa ina mgogoro, wakaituma mara kwanza Netflix wa approve, Netflix wakairejea, wakaireject kwamba hatuwezi ku approve bana, wekeni hivi na hivi, wakatoa baadhi ya waka update baadhi ya firmware, wakawa wanashauri watu update ni firmware. Baada ya update ile firmware, Netflix akai approve ile kamera, lakini kwenye ku approve ile kamera Netflix bado Netflix akawa na demand ile kamera inaweza kushoot 8K, lakini Netflix aka demand kama unataka nipokee kazi kupitia Canon R5C you need to shoot 4K. Sio, umeelewa? Kama imagine kama ina shoot labda 8K, lakini demand tunapokea 4K na sio 4K raw. Kwa hiyo Sony akawa amepiga deal. Kwa hiyo nikwambie uhalisia, Sony ni wa moto sasa hivi.
Yuko kwenye top kwenye hizi kamera kibiashara. Yaani huo ni ukweli ambao hatutaki, watu wengi wa Canon hawataki kusikia, lakini ndio uhalisia. Sasa kwenye kushindana shindana huko, Canon ana kitu kimoja ambacho watu wanapenda katika dunia nzima. Canon ndio kamera ambayo ina color science nzuri sana. Ndio maana watu wengi wa production wanapenda kutumia Canon kuliko kamera nyingine yoyote. Canon ni kamera nzuri sana. When it comes kwenye picha nini, inafanya vizuri sana. Unaweza kupita pita pita. Unaona, inaweza unafanya vitu vingi sana. Kwa hiyo Canon ni kamera nzuri mno. Kwa hiyo mimi nikasema anyway sawa. Kwenye hizo mimi nikawa nachukua, mimi ni fan wa Canon. Canon inafanya vitu vingi sana na baadhi ya vitu vingine ambavyo watu wanapenda kupitia Canon. So mimi ni fan sana wa Canon kutokana na harakati za Canon zinavyofanya vizuri. So mimi nikawa napenda Sony, natumia Sony. Hata ina shoot hapa sasa hivi ni Sony. Kwa hiyo hivyo Sony, kuna baadhi ya Sony, mimi Sony sizielewi tu binafsi. Unajua kuelewa kitu haimaanishi kwamba huo nakipenda sana. Hapana. Mimi Sony ni kamera ambayo nimetokea sijaielewa tu, lakini ndio hivyo naitumia. Ni kamera nzuri by the way na inafanya vizuri kwenye game, hivyo watu wanaipenda na nini na nini. So sasa hapa nina habari ambayo kidogo ni exclusive sana. Canon akaja akaintroduce kwenye, unajua Canon ana kamera zake zinaitwa R50. R50 bwana imefanya vizuri sana. Alitoa hizi kwenye zile mirrorless zake za R series, akatoa R6, R7, R8, akatoa R100, R, R nini, hizi R akatoa nyingi sana. Akaja akatoa R50, afu akaipa modi nzuri sana. Kwenda kwa sababu Canon Sony naye ana vile modi zake sijui 6400 vidogo vidogo vile. Watu wakaielewa sana ile ya Canon nzuri. Watu wakaruka naye akaona ah, okay, naielewa basi haina shida. Akaenda akakopi bodi kidogo kutoka kwenye ile Canon R5, akatoa akakopi bodi kidogo kutoka kwenye ile Canon kwenye Sony FX3. Unajua watu wengine wanachopenda FX3 ni riggable camera. Yaani ni kamera ambayo unaweza ukairigi ikawa kwenye picha, unaweza ukairigi ikawa kwenye video. Kwa hiyo ni kamera ambayo iko na kufanya uwe capability kufanya chochote, alafu ni portable yani. Unaona? Kwa akatoa kitu R50V. Nadhani nilishaiongelea. R50V, watu mimi mwenyewe nikawa excited. What? Kamera moja nzuri sana when it come kwenye body nini, kitu kizuri sana. Umeona eh? Kwa hiyo Canon akala tuvuta tujae kwenye mfumo na wale watu awarudishe wale fani wake. Kwa hiyo watu wakakimbia kwenye R50V. Kwa hiyo mtu yeyote unamwona kwenye kamera, akaa kuna watu kama amenunua C80 naifahamu, C70 mtu anayo. Mtu ana R5C afu ana kile kamera kidogo. Kwa hiyo ameendaenda tarehe 9 huu mwezi wa 9 tarehe 1. Yaani rekodi video yangu hii ni tarehe 1. Tarehe 1. Nitaenda kesho tarehe 2. Na rekodi hii video, Canon ameintroduce kutoa kamera ambayo wenyewe wanaita ni Canon R, no, ni Canon C50. Ukiangalia lile teaser la bodi la kamera jinsi lilivyo, ni kakopi kwenye ile R50V akaweka kwenye full frame, kwenye full, maana R50V ilikuwa ni cropped sensor. Kwa hiyo ka update ile sensor kapeleka kwenye full frame. Lengo la hizi vurugu zote hizi ni kwa sababu kuua Sony FX series, kwa sababu Sony FX wakati naye anatoa, na nikwambie ukweli kwamba Sony alibamba. Kwa nini? Sony, unajua watu wa Sony wamekuwa sana wakiomba Sony FX3 Mark II hawajatoa, kwa sababu huyo Sony mwenye kila kijaribu kutoa toa. Kwa mfano imagine hii kamera ya Sony watu walitegemea mwaka huu itatoka FX3 Mark II. Kutoa FX3 Mark II Sony hakutoa. Alichokifanya akaupdate ile kamera, kaenda kuna mode fulani ya OS, ya mode ya firmware, akaiupdate ile kamera. Kwa ni ile ile FX3 iko updated, alafu akaongeza bei. Yaani badala ya kuuza dola 3000 kwa dola mamusho kwa anauza dola 3800, akauza dola 4000 sio na mia ngapi. Sijui umeelewa? Ina maana ni kamera ambayo iko bado kwenye thamani. Alafu watu walikuwa watu waka mind nini nini nini, wanataka FX6 Mark II, akaona msintania, akatoa FX3, FX, akatoa F, zinachanganya hizi kamera, I'm sorry by the way. Wakati watu wanaomba kuzidi kudai FX3 Mark II, yeye akatoa FX30, nadhani mnakumbuka ilitoka.
Mwaka juzi kama sikosei FX30, watu wakaruka nayo wakaikubali kwa sababu ilikuwa bei rahisi, alafu vile vile bodi lile lile, kila kitu kinaendana, kasoro yenyewe na sensor ndogo ambayo ni ya cropped sensor. Kwa hiyo akazidi kupamba kwamba unajua ndio lile bamba alipobamba vile Sony kabamba hapa. Kwa hiyo akazidi kutoa vitu vyake, watu wazidi kuvielewa. Okay, imeenda imeenda. Mwaka huu sasa watu walidemand sana wapate FX3 Mark 2, ndio akamwambia akatoa tu updated, hakutoa watu kuzungumza zungumza, akatoa FX2 badala ya FX3 Mark 2. Kwa akatoa FX2, nilizungumzia kwenye video iliyopita. Kama hujaona video gusa hichi kipopo hapo, utaisikia, utaiona video vizuri. FX2 watu wameipenda, lakini sio kitu ambacho tulitegemea sisi utupatie, umeona? Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Sony anatamba, umeona? Kwa hiyo Canon ni mbaya sana. Mimi namwaminia Canon. Ametangaza tarehe 9 kutoa Canon R5C Mark II, R6 Mark 3 na hii C50, Canon C50. Nakwambia ukweli ndugu yangu unaotazama hii video, kama wewe ni fani wa Sony na unaikubali FX3, ila ujue FX3 inakuja kuuliwa na Canon C50 na bei yake itakuwa around dola 5,000 mpaka 3,000 hapo katikati, 5,000 to 3,000. Na hii ikumbukwe inatolewa ni kwa sababu Canon anazidi kupata demand kubwa ya watu wanahitaji kamera kama ya Sony, na mimi nawapongeza Sony kutoa hiyo kamera. Ni kamera moja nzuri sana, nzuri sana. Sasa ngoja tuongelee, ndo point yangu ya leo. Nimekuja kuambia kwamba Canon ana introduce, nimekuja kukupa story ndefu kidogo. Canon ana introduce kamera gani? Canon C50 ni cinema line. Kwa hiyo itaungana na C70, C80, C500, C200, C100 Mark II, Mark II, C300, C500 Mark II. Alafu bana na habari mpya. Eh bana, C500 Mark II imeshuka bei. Ni bonge moja la kamera, ila imeshuka bei mazee. Imeshuka bei, inauzwa dola 5,000. Mpaka mimi nimechoka. Nasema masuala ya production haya, tukisema tunaenda nayo speed haya kununua nunua ise, oya dola 5,000. Ile kamera imetoka ilikuwa inauza dola 15,000. Tena ilikuwa dola 15,998, kwa maana ilikuwa dola 16,000. Baada ya kutoa toa kamera akaja akaiuza dola 10,900. Sasa hivi kata ile 5,000 kaweka dola 5,000. Hey. Yaani ni kamera kubwa mno. Alafu Netflix wameapprove kamera. Kwa hiyo ni kamera moja kubwa, na mtu kama unataka unapenda lenzi za kawaida zile za Canon, ile ni kamera ambayo inakufaa kwa sababu bado inatumia EF, au kama unapenda PL unaweza kwenda kununua flag ya PL. Mimi pia ni kamera ambayo naipenda C500 Mark II, C500 Mark II, na hata kumwambia rafiki yangu Odessa Momposa naikumbuka nilikuwa nikizungumzia C500 Mark II. Man, ile kamera ni nzuri sana. It's so amazing. So basi ndio hivyo, kwa Canon anaenda kutupa R50C, R so R50C, Canon C50, yani C50, yani sinema 50. Kwa hiyo I'm so excited kuiona hii kamera, na mimi sasa hivi ni kama nani wamenikodisha hivi. Mimi Blackmagic na Lumix wamenikodi kwa muda. Kwa hiyo sasa hivi kamera ambazo nazipigia upatu sana ni Lumix S5, ni Lumix S1 Mark II, Lumix S1R Mark II, S12R na Blackmagic Pyxis 12K. Nipo huko kwa muda wamenikodisha, lakini mimi ni fani wa Canon. Yaani mimi ni mtu ambaye naishi kwenye vitu, imagine. Napigia promo Canon, napenda Canon, lakini natumia Sony, lakini nazungumzia Lumix na Blackmagic. Na Sony alichokifanya kwenye kamera yake ambacho ngwambia ameupdate, nitakuja kuwapea video yake siku moja. Wameupdate ile kamera, sasa hivi ina uwezo wa kurekodi Blackmagic RAW ukitumia Blackmagic Assist. Kwa hiyo Canon ajipange, na hata kama ana introduce hiyo kamera watu bado wataruka naye tu, yani watu wataruka naye. Alafu kuna kitu kingine ambacho mimi kwa Canon ambacho kinanikera. Canon bana, hii kamera akitoa, I think ataweka jambo la overheat, atazuia ili kamera isihiti, kwa sababu kwa taarifa nilizokuwa nazo za ndani kabisa ni kwamba ile kamera wamechukua sensor ya R5C Na sensor ya R5 Mark II wameunganisha, wametoa sensor moja. Kwa hiyo ina maana wataenda kuipachika pale sensor ambayo ya R5 Mark II kwa sababu ndio sensor imefanya vizuri, na watachukua features kidogo wataunganisha kwenye features za R5C, wataziunganisha kwenda kuziweka kule ili wapate dynamic range nzuri. Kwa obvious itakuja kama na dynamic range 16. Best, ni nzuri zaidi. Nasikia wanatuwekea 8K. Kwa hiyo kamera itashoot 8K. Ndo ninavyo mimi ninavyoambiwa na vyanzo vyangu vya ndani. 8K kwenye 60 frames afu kwenye raw, kwa sababu R5 inafanya hivyo. Kwa hiyo hivyo, kwa baada ya hapo pia ile kamera pia itakuwa inaweza kupiga picha vizuri, unaweza kushoot video vizuri. Kwa hiyo I think ikitoka na ikawa ina full, kama haina full frame siwezi kupigia upato watu wanunue. Me I'm a big fan with full frame. Kwa hiyo kama itakuwa na full frame na itakuwa na hivyo vitu na Netflix ataiapprove, itakuwa ni bonge moja la kamera. Man, mimi nawapenda sana, msisahau kusubscribe, kulike na comment. Taendelea kuwapa hizi habari kwenye Instagram yangu. TikTok siwezi kuposti picha, kwa hiyo picha na maelezo mengi mtakuta kwenye IG yangu na kwenye Facebook yangu na kila kitu changu. Pengine alafu tunaenda mwezi wa 12. Nina vitu vipi ambavyo tips, trick mpya ambazo nataka nifundishe kuhusu masuala ya production. Kwa hiyo mazee, naomba msikae mbali bwana, mje msogelee kwenye akaunti yangu, tuje tusome production na tufanye mambo ya msingi sana kuhusu masuala ya production na vitu vingine ambavyo vinaweza kubeba production kiundani sana. Na kama kuna mwanafunzi mtu anataka kujifunza namna ya kupiga picha, kushoot video, kuedit video, ana swali lolote, anataka kujifunza kitu chochote, mimi nipo kwa ajili yake. Akija kwangu aniambie, mimi nitamfundisha, atanilipa, tutafundishana. Na kama mtu uko nje ya nchi, una kazi umeishuti, unataka nifanye kala, niletee, nitafanya. Tutaelewana bei nzuri tu. Mtu yuko nje anataka kufanya kazi na mimi, ni cheki tu, mimi ninatembea nchi yoyote. Passport yangu inaniruhusu, natoka mji yoyote, nchi yoyote, tunakuja tunafanya kazi kubwa, maelewano. Kama unataka kufanya kazi na mimi kwa namna moja au nyingine, usisite. Usisite. Njoo nitafute, tutaongea, tutakubaliana na tutafanya kazi vizuri. Kama kuna maswali, kuna kitu chochote unataka kuuliza, unataka kujua, na una jambo lolote la msingi unataka kuniambia, njoo acha comment yako hapo. Ukiacha comment, mimi nitakuja nitajibu, nikishajibu comment yako nitakuwekea na vitu vya msingi, na pia hapo chini kwenye description kwa namba yangu ya WhatsApp naweza nikakuelezea kiundani. Kama utakuwa na shida yoyote, kitu chochote unataka kujua, nitakujibu kila kitu na mambo mengine yote yatakuwa yako poa, na mimi nitafurahia kuongea na wewe. Na sasa hivi kwenye grupu langu la na magrupu mawili, ukichukua namba yangu hapo chini, njoo na magrupu mawili, na grupu la WhatsApp la kulipia, alafu pia na grupu la WhatsApp ambalo la bure. Hiyo la bure ni mimi natoa tu kama unapenda zile exclusive, kama ni mtu wa production unapenda kujua vitu vipya vimeendeleaje, kuna habari gani, kuna exclusive gani, kuna vitu gani vinatoka, njoo kwenye grupu langu hilo jipya ambalo ni free, we join tu, ni mtu wa production, njoo humo ndani. Kuna makala mapya, marangi mapya, yani wewe kama unataka kwenda na wakati kuhusu masuala ya production, ujue sasa hivi kwenye production watu wanadili gani, watu wanadili na vitu gani, masuala ya AI, kufundishana nini, njoo kwenye hilo grupu langu jipya, litawasaidia sana, na hilo sio la kulipia. Lakini kama unataka kujifunza na kupata vitu OG, kufundishwa na mimi straight, nina grupu langu. Na pia kama hauhitaji kukaa kwenye grupu, njoo ni face straight, nitakufundisha mimi na wewe tutafundishana na hakuna kitakachoharibika. Nitakupenda sana. Leo niko kitaani bana, madogo wanacheza mpira pale. Kwa hiyo nataka niwe kocha. Kazi ya production ishanishinda.